Habari yako? Okay, jina langu ni Marietha. Karibu tena leo nifuatilie, nimekuletea nywele nzuri sana. Njoo ujifunze pamoja nami hii nywele. Basi kipekee nipende kumshukuru Mungu kuweza kukutana tena kwenye darasa lingine. Bwana, hii nywele inaitwa nywele ya Kichina. Sawa eh? Kwa hiyo na wewe ukienda dukani kununua unamwambia hivyo hivyo, nipe nywele ya Kichina. Tumeelewana eh? Basi utaanza kupasua mstari kwa mbele hapo mpaka huku mwishoni. Umeona nimeanza mwanzo wa kichwa mpaka mwisho wa kichwa kama hivyo ambavyo anapasua mwanafunzi wangu hapo. Huyo ni mwanafunzi leo anayekwenda kutufanyia hii style, anayekwenda kutusukia hii nywele yetu nzuri sana. Ni mwanafunzi aliyekuja katika chuo cha Marietha akiwa ajui kabisa, lakini leo ameweza kusimama mbele ya kamera na anaweza kusuka vizuri kabisa. Kwa hiyo nikutoe hofu wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu katika MARIETHA Beauty School, tutakufundisha vizuri na utaweza kabisa. Okay? Basi hapa mbele utasuka vibutu kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anasuka. Kwa hiyo hii line yote tuliokata mstari tutaisuka vibutu mpaka kule mwisho. Tutasuka tu vibutu kwa upande wa mbele kama hivyo hapo, na kuzunguka pia kichwa kizima. Tutasuka vibutu tu vidogo vidogo kama hivyo hapo. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kusuka vibutu hapo, nipende kukuambia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Msikitini. Mabibo Msikitini. Lakini pia wewe ambaye unatoka mkoani usijali, hosteli zipo. Sawa? Lakini pia wewe ambaye unatamani kujifunza urembo, labda unasema mimi sitaki kusoma kozi nzima, hiyo haina shida. Tunaweza kukufundisha kozi moja moja, kama vile makeup, unaweza kusomea pia kusuka tu, unaweza kusomea tu kubana style za maharusi, vile ambavyo wewe unapenda. Sawa? Lakini pia kwa full course inawezekana kabisa. Lakini fursa ambayo tunayo nzuri hapa MARIETHA Beauty School, mwanafunzi atapojiunga na chuo chetu cha urembo, sawa? Anapohitimu masomo yake, sisi wenyewe tuna uwezo wa kwenda kumtafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ni fursa nzuri sana inayopatikana MARIETHA Beauty School. Wewe ukimaliza kusoma, ajira mkononi. Tumeelewana? Okay. Basi wakati hapo mwanafunzi wangu anasuka hivyo vibutu, nipende pia kukuambia kwamba kama una nywele yako nyingine unapenda mimi nikufundishe, usiache kuniandikia hapo sehemu ya comment. Wewe niandikie, niambie, Madam Marietha, napenda unifundishe nywele hii hapa, nami nitakufundisha kwa weledi kabisa. Lakini pia usiache kusubscribe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo mengi na mazuri yanayotolewa na Marietha pindi tunapokuwa tunaachia. Sawa mwanafunzi wangu mzuri? Okay, nimekuambia upande wa mbele huku utasuka vibutu na kuzunguka kichwa kizima. Unazunguka tu, yani raundi ya kichwa, mbele, pembeni na nyuma. Sawa, kwa utazunguka kichwa kizima. Lakini hapo katikati tutasuka minyoosho. Sawa? Okay. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kusuka hapa vibutu, nipende kukwambia wewe ambaye unahitaji vifaa vya makeup, usijali hata kama uko mkoani, wewe niambie Madam Marietha, nahitaji vifaa vya makeup, nami nitakutumia kwa uaminifu mkubwa kabisa. Tumeelewana? Na vifaa vyetu ni nzuri, product zetu ni nzuri, hazichuji. Sawa, unaweza ukampaka mteja kuanzia asubuhi mpaka jioni na haijachuja. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapamba maharusi, sawa, una uwezo wa kunicheki nami nikakupea bidhaa zetu ni nzuri ambazo hazichuji kabisa. Tumeelewana? Okay, basi endelea kunifuatilia hapa mwanafunzi wangu mzuri. Leo nikufundishe nywele nzuri sana ili mteja wako na yeye akija basi unaweza kumsuka na ukampea muonekano mzuri kabisa kama huu ambao nimeshakwisha tayari kukufundisha. Tumeelewana? Nimekwambia utasuka vibutu upande wote huo, mbele kwa kuzunguka pia kichwa chake cha mteja nyuma vile, sawa? Okay. Wakati hapo mwanafunzi wangu anaendelea kusuka vibutu, nipende kukwambia wewe ambaye ni boss unahitaji msichana, sawa? Mahali ambapo upo popote, kama ni hapa Dar es Salaam au mkoani, mkoa wowote, wewe niambie, Madam Marietha, mimi nataka msichana kutoka kwako, nami nitakupa mwanafunzi aliyesoma ndani ya miezi 4 tu na akaweza fani yake vizuri kabisa. Hutajutia, kwani nina ushuhuda. Tangu nimeanza kupeleka mabinti kwenye kazi, sijawahi kuambiwa huyu hawezi. Kwa hiyo na uhakika huo, ukimchukua kwetu lazima tu utampenda kwa kuwa anafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo ukimchukua mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, basi uwe na uhakika hutakwama sehemu yoyote. Tumeelewana? Nikakwambia utasuka hivi vibutu kuzunguka kichwa kizima kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anaendelea sasa hapo kuvisuka. Tumeona nimeshamaliza upande wa mbele kule, anakuja hapa pembezoni mwa kichwa, atakuja nyuma, atakuja na kule mbele. Tayari vimeshaenea vibutu vyangu vyote kuzunguka hiyo raundi ya kichwa. Tumeelewana? Tukishamaliza hapa sasa, utaanza kusuka hii minyoosho ya nywele za katikati. Umeona tunavyosuka hii minyoosho? Ehe. Kiasi ambapo unasuka hii minyoosho utaunganisha na hivi vibutu. Sawa? Minyoosho ambayo utasuka tu ya kawaida, kama ni ya mbinjuo au ya kawaida, ni wewe tu sasa hapa unaweza kuamua. Lakini suka ya mbinjuo, kwa kuwa ya mbinjuo itakurahisisha kucroch. Tumeelewana? Okay. Basi hichi kibutu changu cha kwanza kitaungana na mstari wangu niliopasua nyuma. Alafu vikiwa vinaungana na hivi vibutu vya pembeni vitabebwa na hii nywele ambayo inasukwa hapa katikati. Sisi tumeelewana? Umeona hii nywele ambayo haijasukwa ambayo inabebewa sasa hivi. Kwa hivyo vibutu vyote hivyo vitabebewa pale kwenye ile nywele. Tumeviona? Ehe, hivyo hapo vitabebewa hapo kwenye hiyo nywele ili visibaki. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay? Kwa hiyo utaona kama hivyo ambavyo tunaanza kuvibebea. Kwa hiyo na wewe utabebea upande huu wote mzima. Basi nikukumbushe kusubscribe, lakini nikukumbushe pia kuniachia comments kwa nywele ambao unapenda mimi nikufundishe, lakini pia nikuombe nikuambie kwamba kama unanielewa niandikie, niambie Madam Marietha nakuelewa. Lakini pia kama haunielewi please niandikie pia Madam Marietha sikuelewi. Kwa hiyo mimi komenti hizo kwangu ni muhimu sana. Sawa? Kwa hiyo ukiniandikia nitajisikia vyema sana. Kwa hiyo usisite, mahali ambapo popote hujaelewa wewe niambie Madam Marietha sijakuelewa, au mahali ambapo umeelewa vizuri kabisa niambie Madam Marietha nimekuelewa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay. Basi nikakwambia hivi, ukiwa unasuka hii nywele, si umeona hii nywele ambayo tumeikata eh? Alafu si unaona kuna hivi vibutu pembeni, sawa sawa. Kwa hiyo hivi vibutu vyako vitakuwa vinabebewa na ile nywele pale katikati. Tumeona eh? Kwa hiyo ukiwa unaisuka hii nywele unakuja unabeba na hivi vibutu ambavyo tayari ulishavisuka kama hivyo, ona ninavyokibeba. Kwa hiyo nakuja hapa nakichukua, umeona eh? Nakuja hapa nakibeba hichi kibutu kimoja wapo kama hivyo. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Okay. Hii nywele ni nzuri, lakini pia ni nywele mpya na inapendwa na inasukwa, lakini pia ukiniangalia hapa we hautashindwa kabisa kuisuka. Lakini pia uniangalie hapa tena, nitakuelekeza tena mstari mwingine jinsi ya kuisuka hii nywele, sawa? Kwa hiyo mwanzoni huku utakuwa unapangilia mistari kulingana na hivyo vibutu ambavyo vilivyo, sawa? Kwa hiyo kwa mbele huku utakuwa unaendelea kupangilia mistari kulingana na vibutu vilivyo. Kwa kuwa tayari huku pembeni unakuwa umeshavibeba na huku nyuma utakuwa unavibeba kulingana na mistari yako inavyoshuka chini. Umeona kama mstari mwingine, umeona? Kwa hiyo unapangilia kulingana na kibutu mbele. Umeona kama hapo hivyo, ehe. Unaona, yes, unapangilia kulingana na kibutu mbele kama hivyo. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wewe ambaye ni mwanafunzi na unatamani kujiunga urembo, karibu katika chuo chetu. Hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, hata kama hujui kusuka butu, hiyo isikupe shida. Tutakufundisha mpaka utaelewa, na ndio maana tupo sisi walimu, tutakufundisha mpaka utaelewa. Kwa hiyo kwa mbele huku utafatisha hiyo mistari na utafatisha hicho kibutu hapo kama hivyo. Basi ukishamaliza hapo unakuwa umeweza vizuri, unaanza kuzicroch. Sawa? Kwa hiyo utahakikisha mbele umezisuka hivyo zote zimeendana sawa na mistari ya nyuma kule. Hivyo vibutu vyako viendane na mistari ya nyuma kule, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapo. Kumbuka kwamba huyu ni mwanafunzi aliyekuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa hata kusuka nywele ya mkono, lakini leo ameweza kusimama mbele ya kamera na amesuka na ameweza. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye unatoka mkoani usijali, hosteli zipo. Fursa ambayo tunayo nzuri kabisa hapa, unaweza ukasoma kwetu. Ukishamaliza kusoma kwetu ukawa unasema hutaki tena kurudi mkoani, inawezekana wewe kubaki kwenye hosteli za chuo na ukawa unaenda kazini na unarudia kwenye hosteli za chuo. Tumeelewana? Basi kwa nyuma hapa utaweka mkia wako, utaziingiza kwenye hizo nywele nyingine. Unaweza ukaona mbele, pembeni huku na nyuma tumezungusha vibutu kama hivyo, na wewe utafanya hivyo. Basi nywele yenyewe ndio hii hapa. Nywele yenyewe ndio hii hapa sasa kama unavyoiona. Kwa hiyo tutakwenda hapa kuicrochi na huyu mwanafunzi wetu atafanya vizuri hapa. Kwa hiyo uangalie mwanzo mpaka mwisho. Nikwambie tu usiondoke. Angalia hapa vizuri kabisa namna ya kukrochi hii nywele, na wewe akija mteja wako umkrochi kwa design hii hapa ambayo ni nzuri, ambayo haitamkatia nywele yake mteja, lakini pia hata akifumua nywele yake itakuwa imetunzwa vizuri bila kukatika katika. Tumeelewana eh? Okay. Basi wakati unaanza kuisuka hii nywele, utachukua hii nywele alafu utachukua sindano yako, then uta crochet kwenye hivi vibutu vya mwanzoni hapa. Hivi vibutu vya mwanzoni vitajitegemea peke yake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo utachukua hiyo nywele yako, uta crochet kama hivyo, utaivuta. Ukiivuta usitoe hapa kwenye sindano. Njoo shika tena na huku mwishoni kabisa. Ehe, kama hapo mwishoni. Kisha ishika hapo mwishoni, basi utaivutia tena pale pale ulipokuwa umeweka mara ya kwanza. Sawa mwanafunzi wangu mzuri? Okay, nifuatilie tena hapa nikuelekeze. Nimesema hivi, ukiwa una crochet utakuja ku crochet huku mwanzoni kabisa kwenye hivi vibutu vyako. Kwa hiyo ukiwa na crochet namna hii inaonekana kama ni vibutu, haionekani kama macrochet. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inakaa vizuri. Kuna namna inakaa vizuri, utaiona. Okay, nimesema ukiwa una crochet utachukua kwanza nywele yako then utaidumbukiza hapo, usitoe hii sindano yote. Alafu utakuja kushika na hii sindano huku mwishoni, then utaivuta hii nywele hapa. Angalia tena mwanafunzi wangu anavyofanya. Kumbuka huyu alikuwa ni mwanafunzi na alikuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa hata kusuka nywele ya mkono. Na wewe ambaye ni mwanafunzi unapenda kujifunza urembo, karibu MARIETHA Beauty School, tutakufundisha vizuri mpaka na wewe utajua kabisa. Hilo halina shida, kwa kuwa tumeshafundisha wanafunzi wengi na wametoka wakiwa wanajua vizuri kabisa. Sawa? Haya, nifuatilie tena hapa nikuelekeze nywele nyingine. Nimekwambia ukiwa unaicrochi hii nywele, sawa? Ukifungua utaiona kuna uwazi kama uwapo, sawa? Ukishaupata sasa, utadumbukiza sindano yako ya crochet, utavuta kwenye hicho kibutu chako. Ukishaivuta kama hivyo, usitoe sindano yako, irudishe tena kwa chini, alafu malizia huku mwisho kuivuta tena hiyo. Kwa hiyo ina maana hii nywele itapita hapa kwenye huu wazi mara mbili. Umevuta tena hapo, kwa hiyo itatokea tena kwa nje kule. Tumeelewana eh? Okay. Basi nipende kukwambia wewe ambaye ni mwanafunzi na una nywele yako unapenda mimi nikufundishe, niandikie hapo kwenye sehemu ya comment nami nitakufundisha kwa weledi kabisa. Lakini pia wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu MARIETHA Beauty School, tutakufundisha mpaka utajua. Hata kama hujui nywele ya mkono, hiyo haina shida kabisa. Tutakufundisha masomo yote yanayohusiana na urembo. Lakini pia kama wewe unahitaji kozi moja moja kama ipi, labda useme mimi nataka tu kusomea makeup, inawezekana. Au ukisema mimi nataka tu kusomea kubana staili za maharusi, inawezekana.
Lakini pia ukisema nataka kusoma full course, hiyo pia inawezekana, haina shida. Na uzuri wa Marietha, ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Sawa eh? Okay. Basi mahali tulipo ni Mabibo Loyola. Mabibo Loyola. Wewe ambaye unatoka mkoani, usijali, hosteli zipo. Sawa eh? Okay. Kingine nipende kukwambia, wewe ambaye ni boss, umesema mimi nataka msichana kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, nitafute popote ambapo upo, kama ni hapa Dar es Salaam au ni mkoani, popote ambapo upo, we nitafute nami nitakupatia mdada aliyesoma MARIETHA BEAUTY SCHOOL na ameweza kabisa. Sawa eh? Angalia tena hapa na kuelekeza mwanafunzi wangu mzuri uweze kusuka hii nywele vizuri. Hata mteja wako akija na wewe unakuwa unamsuka kwa design ambayo ni tofauti, ambayo haiwezi kumkatia mteja nywele. Tumeelewana? Ndicho kinachofanyika hapa. Una protect nywele za mteja, sio una crochet tu ili mradi unazikatakata. Hapana, angalia hapa vizuri, na wewe mteja wako akija unamshauri, ngoja ni kucroch kwa design hii hapa, ndivyo zinavyopendeza na alafu hazitakukatia nywele. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay. Basi nimesema hivi, ukiwa unachukua hii nywele yako, sawa, utachukua alafu utaingiza hapa kwenye vibutu vya mwanzoni kabisa. Unaona kama vibutu vimejitenga na ile minyoosho ya kule, ndio kuna utofauti kidogo hapa mbele. Hapa tulisuka tu vibutu, sawa. Kwa hiyo hapa tumekuja kukrochi hivi vibutu vya hapa mbele kama hivyo. Nikakwambia utadumbukiza sindano yako. Ukishadumbukiza sindano yako, unakuja unaichukulia tena kwa huku mwisho, hapo unakuwa umeweza. Basi ukishamaliza kukrochi upande wa mbele, huku kwingine utaenda tu unazijazia jazia kama hivyo. Ehe. Kwa hiyo utaangalia sehemu ambayo haina, basi unaipea. Utaangalia sehemu ambayo haina, unaipea. Utakuwa unavuka vuka, usizilundike. Tumeelewana? Yes. Utakuwa unavuka vuka kama hivyo, unaziachia na nafasi, kwa sababu tu ukishazirudisha nyuma zinaficha huku kwingine kote. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi kama umenielewa niandikie hapo, Madam Marietha, mimi nimekuelewa. Lakini pia kama hujanielewa usijali, wewe niandikie, Madam Marietha, mimi sijakuelewa. Sawa? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel yetu. Kiasi ambapo una subscribe channel yetu, unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yote pindi tu ninapokuwa nayaachia. Tumeelewana? Wewe ambaye ni mwanafunzi mpya, usiache kusubscribe na kusisitiza tena. Lakini wewe ambaye ni mwenyeji, kila siku unafuatilia mafunzo yangu, nipende kukushukuru pia. Lakini nikuombe kitu kimoja, usiache kushare, nisaidie kushare, sawa? Nisaidie kushare watu waone mafunzo mazuri sana. Mimi na uhakika kama una nywele yako ambayo inakusumbua, ukiniambia nikufundishe, na uhakika kabisa mpaka ninamaliza kukufundisha na wewe unakuwa unaweza kabisa kuisuka hiyo nywele. Tumeelewana? Yes, kwa maana nafundisha taratibu, ndio maana napenda kusisitiza. Sehemu ambapo hujaelewa wewe niambie, Madam Marietha, mimi sijaelewa. Kiasi ambapo unaniambia mimi ni wapi ambapo nirekebishe.
Na mimi najua
Tumeelewana? Okay. Basi utaona pia na kwa upande wa nyuma huku tulisuka vibutu vyetu vidogo vidogo. Kwa hiyo na upande wa nyuma huku utakuja kukrochi hivi vibutu. Kwa hiyo ina maana hata akitaka kubana hapa hivi kidoti zinakaa tu vizuri, hazionekani mbaya. Tumeelewana? Kwa hiyo na upande wa nyuma utakrochi kwa design hiyo. Usijaze, kwa kuwa hizi nywele zenyewe zinajibeba zinajibeba kivipi? Yaani ukikrochi tu hivyo mbalimbali zinajifunika. Kwa hiyo huna haja ya kukrochi karibu karibu, usizijaze. Kwa kuwa tu ukikrochi hata hivyo mbalimbali, ukija tu ukizishusha hivi, zenyewe zinakuwa zinaweza kujibalance vizuri tu. Tumeelewana vizuri mwanafunzi wangu? Kwa hiyo epuka kujaza manywele sana, unaweka mbalimbali kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapo. Tumeelewana? Okay?
Basi fursa ambayo ni nzuri Marietha Beauty School wanayo. Ukija kwetu kusoma, ukamaliza kusoma, ukasema mimi sitaki kurudi kama ni mkoani au kama ni kurudi ni wapi, hutaki kurudi ulikotoka. Una uwezo wa kuendelea kukaa hostel na ukawa unafanya kazi na unarudia kwenye hostel za chuo. Inawezekana kabisa. Tumeelewana? Basi wewe ambaye ni mteja unataka kununua bidhaa za makeup, makeup pia tunauza. Lakini pia kama unahitaji kununua vifaa vya saluni, kwa mfano kama madraya, bodraya, vitu vyote vinavyohusiana na saluni, wewe niagize nami nitakutumia popote ambapo upo. Umenielewa? Si umeona sasa nimekuambia usipozijaza, ukija tu ukizishusha huku zinafunika zile sehemu ambazo hazijakrochiwa. Kwa hiyo usiajaze, hapana. Unaona kama zina unene fulani hivi. Kwa hiyo ukizishusha tu kama hivyo zinafunika zile sehemu ambazo hazijakrochiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho. Unaona kwa mbele zilivyokaa vizuri kabisa. Umeona? Ehe. Kwa hiyo ukifanya kwa design hii, mteja anapendeza, lakini pia unakuwa unamsaidia nywele yake inakuwa haiwezi kukatika. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi na imani utakuwa umenielewa, na wewe ufanye hivi ili upate muonekano kama huu hapa. Tumeelewana? Okay. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kwa jina hilo hilo Marietha School of Beauty. Lakini pia una nywele yako nyingine unapenda mimi nikufundishe, usisahau kuandika pale kwenye comment. Lakini pia mapambo ya kumbi tunafundisha. Wewe ambaye mwanafunzi unatamani kujifunza jinsi ya kupamba ukumbi, karibu tunafundisha. Lakini pia swala zima la keki, kama unahitaji kujifunza keki, upishi wa keki na kuipamba, tunakufundisha pia vizuri kabisa. Hilo halina shida. Tumeelewana? Okay, utaweza kuona hapo amebana kidoti. Huyu ni mwanafunzi jamani. Hii kazi inafanywa na mwanafunzi. Sijui unaelewa. Huyu ni mwanafunzi. Hapo hata miezi 4 yenyewe hajamaliza. Anafanya vitu vizuri kama hivyo. Sawa? Kwa hiyo na ukija kwetu utaweza. Bye bye. Nikutakia wakati mwingine na karibu tena kwenye darasa lingine. Bye bye.